E bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi nikusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Kubwa zaidi ni ishu nzima za usajili ambazo zinaendelea. Hayawi hayawi sasa yamekuwa taarifa ambayo ilikuwa inasubiriwa na mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, viongozi, wanachama, wachambuzi na wadau wote wa michezo wa mpira wa miguu kwamba huenda Stephane Aziz Ki akaondoka au nini hasa atakiongea mara baada ya kuwa na tetesi nyingi za kuhusishwa na baadhi ya vilabu vikubwa hapa barani Afrika. Hivyo klabu ya Dar es Salaam Young Africa imethibitisha kuwa Stephane Aziz Ki bado yupo sana, na yeye mwenyewe akakiri kwamba bado yupo, ana malengo makubwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Ana kila sababu ya kusalia ili kuendelea kuwapa furaha wananchi, lakini pia kuendelea kufanya vema, lengo ikiwa ni kufanya vema katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikumbukwe msimu jana Aziz Ki amekuwa wa moto kweli kweli, michezo yote miwili ya Mamelodi Sundowns amefanya makubwa, lakini pia amefanya vizuri katika michezo ambayo wameicheza Dar es Salaam Young Africa, akiwa ndiye top scorer wa ligi kuu Tanzania Bara NBC msimu uliopita. Hivyo hizi taarifa ambazo zimetolewa na klabu ya Dar es Salaam Young Africa kuongeza mkataba kwa Stephane Aziz Ki zimewafurahisha mashabiki, wadau, lakini pia wanachama wa klabu hiyo ambao walikuwa wanatamani wajue nini hatima ya fundi huyu wa kabumbu kutoka kule Burkina, ambapo Stephane Aziz Ki ye mwenyewe amesema bado yupo sana. Lakini kwa harakati zote hizi huwezi kuacha kumsifia Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, kwa kile ambacho amekifanya hadi kuweza kumbakiza Stephane Aziz Ki ambaye alikuwa tayari amemaliza mkataba na klabu hiyo. Hivyo kazi kubwa ambayo ameifanya engineer, rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, Engineer Hersi Said, ni kazi kubwa kweli kweli kumshawishi kiungo huyu fundi, mchezaji ambaye amefanya vema, ambaye alikuwa anahitajika na baadhi ya vilabu vikubwa hapa barani Afrika, kumbakiza sio jambo jepesi. Hivyo rais wa Yanga apewe maua yake akiwa hai kwa kufanikisha zoezi hili gumu la kumbakisha Stephane Aziz Ki. Kwa sasa Aziz Ki ni bidhaa ya moto, ni ngumu sana kumbakisha mchezaji wa namna hii tena akiwa huru bila mkataba. Hili zoezi limezishinda timu zetu kwa muda mrefu sana. Kiuchumi timu zetu bado hazina ubavu wa kushindana na timu kama Zamalek, Mamelodi, Kaizer na CR Belouizdad, ila awamu hii Yanga wameweza. Mwaka jana Pyramid walipomtaka Mayele walimchukua Luis Jose Miquissone alipohitajika na Ali, Simba hawakuweza kumzuia. Je, tunaikumbuka ishu ya Chama na RS Berkane? Yanga wana plani ya kushindania ubingwa wa Afrika, na kama wanahitaji kufanikisha hilo basi lazima wapambane kubakisha wachezaji wao muhimu, na awamu hii wameweza. Yes, Aziz Ki is here to stay, kwa maana kitu ambacho amekifanya Engineer Hersi Said kuhakikisha anamshawishi, lakini pia kuboresha mkataba wake mpya ambao ameusaini ni kitu kikubwa, na kulikuwa na ugumu wa namna yake kumshawishi mchezaji mkubwa, mchezaji mwenye kipaji, mchezaji ambaye alikuwa anawindwa na baadhi ya vilabu vikubwa hapa barani Afrika. Sio jambo la kitoto, sio jambo jepesi hata kidogo. Hivyo kuna kila sababu ya mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa kujivunia uwepo wa rais Engineer Hersi Said kwa hiki ambacho anaendelea kukifanya, hasa kusuka kikosi cha wananchi, kikosi cha Dar es Salaam Young Africa ambacho kitaenda kupambana katika ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kufanya vyema katika ligi kuu Tanzania bara na kutetea ubingwa wao. Huenda wakatoa tena ubingwa mara ya 4 mfululizo. Hivyo sajili ambazo wanazifanya na ileo Aziz Ki kubaki pale Young Africans ni jambo kubwa kweli kweli, na ni issue ambayo imetazamwa na watu walio wengi na wamefurahia mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Kwa upande wa pili sijui itakuwaje kwa maana ya Simba Sports Club ambao nao wanaendelea na hekaheka za kufanya sajili za maana kweli kweli ili kuweza kuimarisha kikosi chao ambacho kimeteteleka ndani ya misimu ya hivi karibuni. Hivyo kila timu inajihakikishia mazingira mazuri ya kufanya vyema katika mashindano yajayo, mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa, huku Simba akicheza shirikisho, lakini pia wale ambao watachuana katika michezo mingine, bila kusahau michezo ya ndani ya ligi kuu Tanzania bara NBC. Hivyo kila timu ina kila sababu ya kufanya sajili za maana, ina kila sababu ya kuboresha kikosi chake kabla ya dirisha kubwa la usajili alija tamatika. Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comment, nini hasa umefurahishwa nacho na furaha ulionayo kama mdau shabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa kwa hiki ambacho umekisikia cha Stephane Aziz Ki kubaki Dar es Salaam Young Africa, lakini pia na yale ambayo yanaendelea klabuni hapo. Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama ndo kwanza unajiunga nasi basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo. Kubwa zaidi ni issue nzima za usajili ambazo zinaendelea hivi sasa.